Bado taifa la Sri Lanka limeendelea kuwa katika machafuko na sasa inatajwa ni wiki kadhaa sasa zimepita tangu machafuko yaendelee katika taifa hilo, na tayari rais wa taifa hilo, Rais Gotabaya Rajapaksa, amekimbia katika taifa hilo, na siku chache tu baada ya kukimbia tuliona waandamanaji wengi sana wakitokea katika pande tofauti tofauti wakiingia katika ikulu ya taifa hilo, na tuliona baadhi ya picha zikisambaa zikiona baadhi ya raia wakiwa wanaogelea katika swimming pool ya ikulu na wengine wakienda mbali zaidi, wakienda mpaka chumbani katika chumba ambacho walikuwa wakilala rais, na kuanza kupiga picha huku wakigalagala, wengine wakicheza pool na vitu vingine vingi zaidi, na wengine wakiweza kula vyakula na anasa zaidi wakiweza kuenjoy katika ikulu hiyo ya taifa hilo. Lakini wiki hii hapa, kwa maana siku ya jana, kumetoka taarifa mpya zaidi ambayo inadai waziri mkuu wa taifa hilo ameweza kuwa rais wa muda ambaye ataliongoza taifa hilo. Lakini bado waandamanaji, kwa maana ya raia wengi, bado wamekuwa wakiingia mtaani na kuweza kufanya machafuko ambayo yameelezwa yanaweza yasiwe na ukomo kwa siku za hivi karibuni. Watu wengi bado wanajiuliza hali ya Sri Lanka itakuwa vipi, hasa pale ambapo tumekuwa tukiona hali kwa maana jeshi la polisi na vyombo za usalama zimekuwa zikishindwa kutatua namna gani ambavyo weza vikafanya vikatuliza hali hiyo na kuweza kutulia. Wengine walidai kwamba inawezekana kuondoka kwa rais kunaweza kukarahisisha labda kwa maana wananchi labda wakakul kidogo wakaanza kutulia na kuweza kutoa haya maandamano, lakini bado hali imeendelea kuwa ni mbaya zaidi katika taifa hilo. Lakini Umoja wa Mataifa umeripoti na kuwataka wananchi wa taifa hilo kuwa wapole zaidi na kuweza kutulia ili kuweza kulinda hali ya amani katika taifa lao. Na ukiangalia machafuko ambayo bado yamekuwa yakiendelea, yamekuwa yakisababisha hasara kubwa zaidi, hasa ukiangalia majumba mengi, mahoteli mengi yamekuwa yakivamiwa na wananchi na kuweza kusababisha hali ya wizi kuwa ni kubwa zaidi katika taifa hili hapo. Na ukiangalia chanzo kikubwa cha migogoro hii na machafuko haya inatajwa ni kushuka kwa uchumi wa Sri Lanka na kupanda kwa bei za bidhaa ambazo zimekuwa zikiendeshwa katika taifa hili hapo. Na wananchi wanadai kwamba rais wa taifa hilo ama serikali ya taifa hilo imeshindwa kwenda vizuri kutafuta namna nzuri ya kuweza kutatua mdololo huo wa kiuchumi, na wananchi kitu ambacho wamekiona kitakuwa ni bora zaidi ni kuingia mtaani na kufanya maandamano ambayo wao wanadai pale ambapo serikali itaweza kuchukua hatua stahiki, basi na wenyewe watasitisha maandamano yao ambayo wameyafanya kwa sasa hivi. Imekuwa ni wiki kadhaa takriban zimepita. Je, unadhani serikali ya Sri Lanka ifanye kipi hasa kuweza kutuliza ghasia hizo ambazo wananchi wamekuwa wakizifanya kwa siku, kwa maana ya wiki ambazo zimekuwa ni nyingi sasa? Ni kipi kifanyike unadhani? Tumeona Umoja wa Mataifa umechukua hatua zake, serikali imechukua hatua zake, rais wa taifa husika ameweza kukimbia na bado wananchi wako barabarani wakifanya maandamano yao ambayo yamekuwa ni makubwa zaidi na kuhatarisha hali ya usalama. Unadhani ni kipi kifanyike katika taifa la Sri Lanka? Hii hapa ni Kasi Media, endelea kuwa pamoja na sisi, tutakuletea taarifa zote ambazo zinatoka kule Sri Lanka na mambo mengine yote ambayo yatakuwa yanatokea kule. Jina langu naitwa Victor Madaha na hii hapa ni Kasi Media.